Yo, mambo vipi? Freshi? Na imani uko poa kabisa. Karibu tena, uko na The Ghost himself, na leo tunaenda kuangalia jambo jingine tena kwenye mitandao ya kijamii tokea Bongoland, Tanzania. Kama umepita kwenye Instagram za mastaa kadha wa kadha Bongo, nafikiri leo utakuwa umekutana na hii kutoka kwa Flavian Matata, mwanamitindo huyu wa Kibongo. Ameweka picha, amevaa jumpsuit kama ya jeans ya blue nzuri, yuko mbele ya nyumba ya udongo kijijini kwao Kagera. Alafu akawa ameandika maneno kadhaa kwenye ile posti, maneno mazuri sana, akiwa ni ya Kizungu ila nitakusomea kwa Kiswahili. Anasema, huu mwaka umekuwa mkatili sana kwangu kwa namna mbalimbali, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimejifundisha na namshukuru Mungu kwa kujifunza hicho kitu, ni kuendelea kuwa mtulivu. Kitu ambacho watu wamekitafsiri katika namna mbalimbali. Wale ambao walikuwa karibu na mimi na walikuwa wamezoea kuniona nikireact tofauti, wanahisi kwamba sijali tena, ila kwangu amani ni kitu cha kwanza kabisa, hivyo nimechagua kuwa mtulivu. Unaona bana, ujumbe ulivyo mzuri, picha ilivyo nzuri na kila kitu kwenye hii posti. All of sudden anatokea mtu kutoka huko kusikojulikana, alafu anaweka comment pale chini, akamwambia Flavi, hujajenga tu kwenu pesa, hujajenga tu kwenu pesa, unapeleka wapi kwani? Flavi akarudi akamwambia, unataka nijengee ukoo mzima? Kama kawaida watu wa Kibongo basi kuona ile wakaona tayari ni content, wakaruka nayo, na Kari akaipandisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaiweka, akai screenshot ile picha, ile comment ya yule jamaa na namna ambavyo Flavi amemjibu, alafu akamwandikia kwa nyodo kwenye ukurasa wake wa Instagram, eti ajengee ukoo wote. Flavi, jenga dada, wambie ameamua kukuambia ukweli. Kitu ambacho kinaonekana kama hakikumfurahisha Flavi. So Flavi akarudi kwenye kurasa ya Kari na akamwambia, hivi mpaka nimepiga picha hapo na kuposti, mnadhani sina akili sio? Acheni utumwa na ujuaji. Mind your business. Akawa amemaliza. Wewe unafikiria nini kuhusiana na hichi kitu? Unahisi kwamba peji nyingi za udaku Bongo huwa zinavamia tu vitu kutaka kutengeneza content na wao waonekane wako relevant kwenye soko, au unahisi hao watu walikuwa wana haki ya kumwambia aliyomwambia? Unahisi kwamba kweli Flavi alitakiwa ajengee kila mtu kwenye ukoo wake kwa sababu yeye ni model na anatengeneza pesa? Au unahisi hata baada ya kujenga nyumba nzuri basi ni sawa kuacha zile nyumba zetu za zamani kama kumbukumbu na kukumbuka tulipotoka? Unafikiria nini? Watu kadhaa wa kadha wamecomment pande zote, kwa Carrymastory na kwa Flavi, na watu wengi wakionekana kwa upande wa Flavi kwamba mwisho wa siku haya maisha ni kuwa real na kukubali tulipotoka na kuendelea kufurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Hebu tuambie wewe kwenye comment hapa, wewe unatamani kumwambia nini Flavi kutokana na hii kitu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye page yake? Uko na The Ghost, karibu sana, naendelea kusubscribe, uendelee kuwa karibu na sisi. Mpaka wakati mwingine, na sign out. Bye bye.